Unajisikiaje leo Simba imeshinda goli 4-1?
Nimejisikia vizuri.
Aha.
Pia nimetabiri.
Ulitabiri?
Ndio.
Ulitabiri watashinda goli 4?
Ndio jana.
Ulitabiri nani na nani watafunga magoli? Au kwenye magoli ukutabiri?
Nitabiri tu tunashinda 4.
Aha. Sasa FATHIYA, wewe mmeshinda leo goli 4, lakini kuna mashabiki kama wewe, watoto wenzako hawaishabiki Simba, hawapendi Simba ikifanikiwa. Unawaambia nini hao?
Mimi naambia hivi, wanatakiwa ipende Simba maana mnaniona mimi nanenepa na nyie mnataka mnenepe.
Sasa FATHIYA, Simba inazidi kufanya vizuri kila siku, lakini kiongozi wa Simba ni mwanamke, rais wa sasa hivi wa Tanzania ni mwanamke, wewe ni shabiki pia wa Simba ni mwanamke. Unaongeleaje kwamba swala la wanawake sasa hivi Tanzania inashika hatamu kila siku?
Sisi wanawake ni brave, tunapambana. Pia sio Barbara yeye mwenyewe anapambana. Pia Mama Samia yeye apambana.
Sasa unamwambia nini Mama Samia katika sekta ya michezo? Nyinyi kama mashabiki awasaidie kitu gani?
Naambia yeye anapambania nchi yetu na mali zetu na kila kitu. Pia kwenye mpira atusaidie sana, maana saa ingine kuna mambo ya giza.
Wewe ukikutana na Mama Samia utamwambia akusaidie kitu gani? Wewe kama wewe.
Mimi na no comment.
No comment. Okay, sasa wana Simba wenzako unawaambia nini wana Simba wenzako, mashabiki wenzako wa Simba? Kwa sababu mmeingia katika hatua ya robo finali, mnatoa nafasi 4, na maana Yanga naye akishika nafasi ya pili, Yanga naye ataenda.
Napenda hata kwanza atazembea zembea atadondoka.
Unawaambia nini sasa watu ambao hawaipendi Simba wote kwa ujumla?
Naambia hivi, nyie mnaopenda Yanga, sitaki kuwashauri, nyie endeleeni kuipenda Yanga. By the way, waendelee tu kuipenda Yanga, baadaye watahamia Simba.
Chama leo ameshinda magoli mawili, unamwambia nini Chama?
Namwambia hivi, namwambia I keep on it.
Afanyaje?
Keep on it.
Mixon.
Pia keep on it.
Nikushukuru sana FATHIYA.
Asante.
Unaongeleaje mchezo wa leo?
Game ya leo tamu. Pasaka naamini Pasaka itaenda vizuri na tutasherehekea Pasaka. Unajua jana hatujala nyama, ila kesho tutakula nyama kesho.
Sasa mmetengeneza nafasi nyingi nyinyi, lakini zimetumika chache. Hili aliwaumizi nyinyi?
Na nataka niseme, unajua kwa hii game ya leo, kati ya game zote tulizocheza, game ngumu ilikuwa hii hapa, na ni game ya kiume kweli kweli. Na cha kushangaza ni ya kiume, lakini mtu kafa goli 4. Wanaita bando, japo sasa hivi limeongezeka zaidi bando kwenye kudownload, hata picha ya goli lililofungwa leo huwezi kufungua.
Nikikupa nafasi ya kutuma salamu kwa wapinzani wenu, unawaambiaje?
Salamu kwa nani kama mfano?
Wapinzani wenu nyinyi,
Wapinzani wetu, unajua sisi hatuna mpinzani. Wapinzani wetu wako mbele, Al Ahly, AS Vita na wengineo. Mpinzani tunayepambana naye sasa hivi kuiwakilisha nchi ni Namungo, ndio tunaweza tukazungumza nao. Hao wengine watuache kidogo, tuna majambo yetu. Tuna muenzi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.
hao hao mnaosema wapo kimataifa, mnawaambiaje sasa salamu zao wapinzani wenu ndo hao?
Hao walioko kimataifa watu subiri, tunakuja. Tushaingia robo finali, watu subiri, awe Mamelodi, awe nani, awe nani, yoyote anapasuka.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Wacha inyeshe tuone panapovuja. Sawa, majibu watayapata, ila waendelee kutuombea dua, kwa sababu Simba sasa huwezi kuifananisha na klabu yoyote Tanzania. Tunaelewana? Hii ni klabu kubwa Tanzania. Nadhani watu wameangalia, tumekwenda huko, mwenzetu nasikia ametoka 2-2. Kwa hiyo tumeingia tukiwa na pointi 13. Wajiandae tunakoingia huko. Atakayekuja tumesema kwa Mkapa machinjioni atoki mtu tena. Leo washukuru, tulikuwa tuna msiba, lakini bila msiba hilo vaibu lake leo wangeliona. Yaani hawa Vita wamshukuru Mungu wao leo, tena wamshukuru ndugu yao Kopa Mugalu aliwapunguzia idadi ya magoli, lakini sisi tunachosema wacha inyeshe tuone panapovuja. Hii ndio Simba. Ninawaomba tu wa Tanzania tuendelee kuiombea Simba. Tunakwenda mechi na Ahali.
Ali ajiandae, asijichukulie wepesi tu nyumbani kwake. Tunakwenda kuchukua pointi nyumbani kwake. Hii ndio Simba. Sasa hivi na sisi tuko ndani ya vilabu bora Afrika. Hii ndio Simba. Wacha inyeshe tuone panapovuja.
Unaongeleaje hili?
Mugalu kwenye kipindi hiki amekuwa akikosa sana magoli, lakini hiyo haimfanyi kwamba yeye sio bora, kwa sababu Mugalu yeye kazi yake kocha alivyompa, mashabiki hawaelewi. Mashabiki wamekaa wameng'onga ng'onga sana. Mugalu kazi yake yeye kukaa na mali, kuwapisha wanaopita. Wanaopita ambayo anakuwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, na Miquissone na Morrison, wakili msomi, ambayo watu wanamchukia sana, wanamuombea mpaka mabaya, sijui aote nundu, sijui nini. Lakini umeona wanavyofanya. Yeye kazi yake ni kuweza kumiliki mali na kuhakikisha hawa walopita hawa. Ikitokea kufunga basi bahati. Kwa hiyo amekosa kufunga, hiyo ni kawaida.
Bana Mzalamu, kufuzu kwa Simba moja kwa moja robo finali ameisaidia pia Tanzania kuingiza timu nyingine.
Naam.
Unadhani Dar es Salaam Yanga Africa wataweza kufika msimu ujao kama walivyofika Simba sasa hivi?
Watafika wapi? Labda wabadilike mfumo wao. Wezi unawaona kila wanapocheza mechi wanagombana. Yaani ndio utofauti wa Simba na Utopolo ni kila wanapocheza mechi wao wanagombana. Umemwona kilo 800 sasa hivi yuko nje ya benchi. Wanatafuta mtu wa kilo 800. Lakini nilimtafuta ndugu yangu Juma Mkamba, huyu hapa, rais wa vitambi Temeke. Huyu amekataa, akasema mimi kwa Utopolo na haribu mno CV yangu. Lakini ukimwangalia ndugu yetu Antonio Nugaz, mzee wa maneno matamu na laini, yeye yuko pale, lakini mumwangalie vizuri, yeye yuko pale lakini anaitangaza GSM, sio anaitangaza Utopolo. Kwa hiyo huyu ndugu yangu amekataa kilo 800, lakini amekataa. Umeona? Kwa hiyo ina maana Simba kufika kwenye hatua hii tutambeba yule, lakini tuna hakika atatuzalilisha, hawezi kunaniu. Lakini sie wenyewe tutahakikisha kwenye hii. Mimi nilisema kwamba tutakuwa nafasi ya kwanza. Hebu tuangalie ndugu zetu Al Ahly leo matokeo yake mnayajua, amesuruhu, ana pointi zake 8. Simba ana pointi zake 13. Tunaenda kwake. Shikamo shikamo zitakuwa nyingi. Bwana, kwa heshima yenu, sie wakubwa, alau tupate moja, sie tuwasikilize. Sasa tusipowasikiliza tukipiga pamoja AS Vita hatofika, lakini angefungwa kule kwa sababu alianza kupigwa, angefungwa kule. Umeona bana?
Kwa nini mananasi? Kwa nini mananasi?
Mananasi haya sio ya Mzalamo. Mananasi haya ya Idenge. Mimi najua tangu nafika nimekwambia AS Vita wana master. Yaani AKA wana kocha, sio wachezaji. Wachezaji sisi tunajua. Wachezaji sisi tunao na AS Vita tushachagua wachezaji ambao tunaona kama wachezaji. Vitu vingine vitafuata. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.